Wahudumu wa afya wametishia kugoma katika muda wa siku 7 zijazo, wakilalamikia kucheleweshwa kupandishwa vyeo na hatua ya serikali ya kitaifa ya kubadilisha nyadhifa zao. Wahudumu hao wa afya ambao ni wanachama wa vyama sita tofauti wanadai kwamba Wizara ya Afya inapuuza malalamishi yao na hawana jingine ila kugoma kuanzia tarehe 29 mwezi huu.
Sasa limekuwa jambo la kawaida katika taifa hili, huku wahudumu wa afya kwa mara nyingine wakitishia kugoma ili kushinikiza serikali kutekeleza matakwa yao.
13 days ago, on 7th of this month, we issued the PS, Ministry of Health, with a demand letter demanding that the promotions be done and that we be informed or a meeting convened within 7 days. That duration elapsed on Thursday of last week. We were not called. They never even saw it fit to do any response to the letter that we did.
We are telling them, let them hear, let them open their ears, and let them open their eyes. We are not begging them anymore. We are going, for those of us even who are not unionized, we will sit in and we are not going to serve anybody.
Kupitia kwa vyama vyao sita tofauti, kile cha maafisa wa matibabu nchini, cha wauguzi, cha wataalamu wa matibabu, cha wataalamu wa maabara, cha wataalamu wa lishe bora na cha wataalamu wa madawa, wahudumu hao wa afya wanadai kwamba Wizara ya Afya haijatekeleza ahadi zake za kuwapandisha vyeo ilizowapa, ndipo wakasitisha mgomo waliokuwa wamepanga kuanzia tarehe 20 mwezi Oktoba. Wanadai kwamba baadhi ya wanachama wao hawajapandishwa vyeo kwa kipindi cha miaka 15 iliyopita, jambo linaloshusha motisha ya kazini. Wanasema hali hiyo inawavunja nyoyo kwa sababu baadhi ya wahudumu wa afya walioajiriwa nyuma yao na serikali za kaunti wanapata mishahara mikubwa kuwaliko wakubwa wao kikazi. Sasa wameipa Wizara ya Afya makataa ya siku 7 kuwapandisha vyeo, la sivyo wagome. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.